Wakiongozwa na mgombea wa urais kwa upande wa upinzani Raila Odinga, wananasa walianza kampeni zao katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Ujumbe wao ukiwa ule wa kuwarai wenyeji kujitokeza 100% ili kuing'oa Jubilee mamlakani katika uchaguzi wa mwezi ujao.
Na tumekuja kuwahimiza ndugu wa Kilifi, muwe katika mstari wa mbele kuleta mabadiliko. Tunaposema 15 million strong, hatubahatishi. Tukichukua mamlaka tarehe 8, badala ya 15% inayogawiwa magavana wote kutoka 001 to 047 Nairobi, itaongezeka marudufu from 15% to 45%.
Eneo la Pwani linakisiwa kuwa ngome ya upinzani ambapo kinara wa ODM Raila Odinga ana ushawishi mkubwa. Hata hivyo, katika uchaguzi mkuu uliopita ni 70% pekee kati ya wapiga kura milioni 1.2 waliojitokeza. Asilimia hii ni chini mno ikilinganishwa na 90% ya waliojitokeza katika ngome za Jubilee. Odinga alikashifu utawala wa Jubilee kwa kutumia njia za mkato katika swala la ardhi Pwani.
Shida hapa zaidi ni mambo ya ardhi. Na shida sivyo, lakini wanajubilee hawaelewi. Ukiambia mbio huru haya, yeye anakuja na title deeds, anapeana title deeds huko juu. Nasema hiyo haisuluhishi shida ya ardhi ya Pwani. Shida ya ardhi Pwani itatekelezwa ikiwa kama tutaweza ku implement the report ya Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Aidha, viongozi wa Pwani walishtumu Jubilee kwa kueneza ubaguzi katika miradi ya ustawi katika maeneo ya upinzani.
Wakienda sehemu zingine za Kenya wanaenda kuzindua miradi ya mabillions, lakini wakija hapa Kilifi wanatuletea mchele wa China, vigunia vya plastiki, mchele wa plastiki. Ama hamjaona vigunia ninyi?
Kadhalika, viongozi hawa wameapa kuwa hawataruhusu dhulma yoyote kutendwa dhidi yao.
Wao wakitumia nguvu ya polisi, sisi tunatumia nguvu ya mwananchi. Wakitumia nguvu ya Kenya Revenue Authority, tunatumia nguvu ya mwananchi. Wakitudhulumu na macounty commissioner, sisi tunatumia nguvu ya nani? Mwananchi.
Nasema jamani, vindu vichenjanga, si ni kweli? Mambo yamegeuka. Tushapatia Kenyatta Senior, tushapatia Kenyatta Junior, tumepatia Moi, tumepatia Kibaki. Basi jamani, hatubadilishi.
President ambaye amesimama katika NASA ni nani? Raila Amolo Odinga, ambayo alama itakuwa ni ile alama ya chungwa.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.